Na kuna watu mpaka mwezi umeisha wameambulia patupu. Wametoka hapa, hamna picha, hamna maua, hamna hata photocopy. Sasa usiogope, hayo ni mambo madogo tu kwenye mapenzi, mambo madogo sana. Kuna watu wanakutwa na vitu vingi, sababu kwenye mapenzi kuna vibweka vyake. Sasa mimi hapa na kibweka kilichokuta kwenye mapenzi, sijui cha kwako. Sikiliza cha kwangu. Mimi bwana, kwenye mapenzi nimewahi kufumaniwa. Nimewahi kufumaniwa kabisa kwa mtu, kwa demu wake kabisa wa mnyama. Sasa ilikuwa ni hivi. Nakumbuka kwa mwaka 2016, siku ya Jumapili, sitaka nisahau kabisa. Siku tatu Juma nilikutana na demu. Piga sound pale, ingiza sound, ingiza sound. Demu kakubali. Lakini demu akaniambiaje? Nyi watoto wa Chuga nyinyi, mimi siku ya kwanza siwezi kwenda magetoni kwenu. Kama vipi twende kwangu au twende lodge? Sasa kaona amesha suggest hizi, nikaona hii hapa ndo penyewe. Mimi nikachagua kwake. Tukaenda siku ya kwanza, siku ya pili, kama unavyojua siku ya tatu tunajisemeshaga tu. Watu message, mambo vipi? Yeye anakujibu, umejuaje? Nilikuwa nakufikiria sasa hivi. Mimi alivyonijibu hivyo hata sikutaka kufikiria. Mapema nimefika. Sasa kwa sababu nimefika pale siku ya tatu, akanipa tu utawala, akaniambia mwanangu jisikie huko kwako. Sasa alivyoniambia tu mimi nikaingia chumbani, nikavua nguo zangu zote nikatupa kwenye. Kuna mademu wakati kwa kuna vitenga fulani hivi vya rangi ya pinki. Mimi nimefika nikavua nikatupa tu kule. Chukua toilet nikajifunga, nikakaa nikaanza kula nakula picha pale, naangalia picha. Kama unavyoelewa. Shughuli shughuli, unajua kipindi cha miaka 26 27, unaelewa? Tumeingia kulala. Tumelala baada ya masaa mawili hao. Sasa kwa wale wenzangu ambao ni wataalamu kulala kwa mademu, kwa leo umemaliza shughuli zako unasema ngoja nilale, lakini nitalala nilikuwa nasikilizia huku nje. Oya, sikia nikwambie. Ukiwa umelala ukawa unasikilizia ukasikia imegongwa ya kwanza, amka brother. Unakamatwa. Sasa mimi hapa nimegongwa ya kwanza, nasikia kitu kaniambia itakuwa ni bati. Imegongwa ya pili, niambia itakuwa kwa majirani huko. Nilipokuja kujua iko serious ni pale jamani nilipogonga kan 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 kan. Sasa nashtuka, namwamsha demu, demu ikalala fufufu kama haelewi chochote. Nakuja namwamsha demu anashtuka. Ananiambia yule jamaa yangu anayemlipiaga kodi. Oya, hivi unajua confidence ya mtu ambaye analipa kodi, anamwambia demu kodi. Unajua confidence yake? Mimi baada ya kusikia vile nikaona mama yangu leo nimeisha. Yaani kwanza pale ndo nikaanza kuona nyumbani kule wameshaanza kama turubai. Yaani mashangazi wanalia mpaka wanaburuta chini. Yaani nimeshaona kwamba mimi ndo nimeisha. Yaani kuna kitu kilipuka juu kanuka tumboni. Sasa kaambia demu, kwa nini kusema? Anambia nikikwambia ungeondoka. Sasa mshikaji kwa nje anaendelea kugonga, nikamwambia demu itika. Oya, wanawake wanajua kuigiza wewe. Demu aliitika kama vile alikuwa amelala 444. Yes, safi. Sasa mimi kuna ndani. Yaani bado ile tumbo, yaani kitu tumboni kuna kitu kama kinataka kupanda akipanda. Yule jamaa kule nje akajiongeza akasemaje? Alafu Elizabeth, wewe tabia ya kulala hivi itakuwa ni ugonjwa. Inabidi baada ya kulipa kodi tukupeleke hospitali. Mimi nikasema yes, jamaa hajajua hiyo ni moja bila. Sasa pale nikaanza kuvaa haraka haraka, nimeingia kwenye tenga kule, nimechukua suruali yangu navaa. Ogopa suruali siku zote naivaa tu fresh. Lakini siku hiyo naivaa ingia, naingiza mguu hauingii, nakuja kujikuta nimemaliza kuvaa nimesimama hivi. Sasa pale nachukua shati nalivaa na yenyewe alipiti, vaa alipiti, vaa alipiti. Hadi akaniambia tulia, acha wenge. Tulia, acha wenge. Sikia brother. Ukiwa unafumaniwa, kama utaenda kulala kwa demu siku ukafumaniwa, demu akakwambia tulia, acha wenge. Brother wewe tulia. Watu wanajua watu wao. Sasa mimi nilikuwa navaa pale kwa sababu hizi mbili. Sababu ya kwanza nikipata nafasi yani ninachomoka sionekani. Na sababu ya pili ni kwamba kama hata kuna jambo lenyewe litaweza likatokea, yani iwe ngumu kidogo, yani kwa mbinde sana. Yani kwa mbinde fulani hivi. Yaani hata kidogo majirani hata kama ni connection imetoka, unajua wanaume wadaa nao. Connection ikitoka watu wanaona kabisa kidogo jamaa alikaza bwana. Sasa pale nimevaa nimemaliza. Sasa katika chumba cha yule demu niliangalia kabisa nikaona kuna chupa mbili za bia, nikaona mwanamke sio wa kuamini tena. Nikakwara chupa zangu mbili. Sasa bahati nzuri sasa kuna ile nyumba, unajua zile nyumba ambazo zimekaa kama train hivi. Kwa hiyo umeme ukiisha hamna atakayenunua mpaka kesho mchangishane. Sasa wakati tunatoka umeme ulikuwa umekatika, ulikuwa umeisha kabisa. Sasa demu akaniambia kaa nyuma yangu. Tunatoka naye taratibu taratibu taratibu, tumefika pale.
Yeye ananiambia nikifungua nikimrukia, nikimbusu, wewe toka kimbia. Ah, nani alisubiri? Ile amefungua tu mimi nikatoka. Sasa nilivyotoka nakimbia, sio pageni pageni, nikaparamia maneno yakaanguka. Ule demu akaita mwizi. Mimi nikasema sio mwizi, mchapuko huyo. Sasa sikia, kuna lile wenge ambalo ukiwa unakimbiza kwenye hatari, unaweza kama umwache hata mtu mwenge, lakini unaona kama yuko hapa. Sasa yule demu anasema mwizi, na kama ananiambia hapa mwizi, mwizi, mimi nakimbia. Sasa nakimbia mpaka nimefika nyumbani. Hey, watu wananiangalia hivi kama suruali nimevaa nje ndani. Nimekaa hivi kama masikio. Sasa ile shati wakati nang'ang'aniza kuingia bwana. Kumbe bwana alikuwa anavaa crop top ya yule demu. Thank you so much.